Ngoja leo nikutajie ishara ambazo ukiziona ujue mapenzi yako hatarini kuvunjika. Mapenzi ni kama mmea, yanahitaji uangalizi, mawasiliano pamoja na uvumilivu. Ukiona ishara fulani bila kuzishughulikia mapema, uhusiano wako unaweza kuingia kwenye danger zone. Sasa basi, ngoja nikutajie ishara hizo. Twende. Kwanza, mawasiliano yanapotea polepole. Mlikuwa mnaongea kila siku, sasa majibu mafupi au kimya kabisa. Communication breakdown ni ishara kubwa sana kuwa mioyo imeanza kutengana. Pili ni kero ndogo zinakuwa migogoro mikubwa. Kitu kidogo kinaweza kusababisha ugomvi mkubwa. Hii inaonyesha emotional connection imeanza kupungua na hasira zimejificha ndani ya mioyo. Tatu, hamna tena muda wa pamoja. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Ukiona hamna tena quality time, mapenzi yameanza kufa taratibu bila kelele. Nne, kukosa kujali hisia za mwenzako. Ukilia haoni, ukifurahia hajali. Emotion neglect ni sumu inayoua mapenzi kimya kimya. Tano ni siri kuongezeka kwenye uhusiano. Simu imefungwa kila wakati, maisha yanakuwa ya kificho. Lack of transparency hujenga mashaka na kuharibu trust. Sita ni kukosa msaada wa kihisia. Unapopitia changamoto mwenzako hayupo. Mapenzi ya kweli huonekana kwenye support system, si maneno tu. Saba ni kukosana bila suluhisho. Mnaomba msamaha lakini kosa lile lile linajirudia. Hii inaonyesha kuwa hakuna growth, ni kuumizana tu kwa zamu. Nane ni kupungua kwa upendo na mahaba. Vitu kama hug, sweet word na care vyote vinaisha. Physical and emotional intimacy vikikosekana, uhusiano unakuwa baridi. Tisa, kulinganisha mpenzi na wengine. Unapoanza kusema yule angekuwa bora, tayari moyo wako unaanza kutoka nje ya uhusiano. Na mwisho, kuhisi upweke ukiwa kwenye uhusiano. Hii ni ishara nzito sana. Ukihisi upweke wakati una mpenzi, basi connection imekatika rohoni. Hivyo basi usipuuze ishara hizi. Mapenzi yakishughulikiwa mapema yanaweza kuokolewa, lakini yakipuuzwa huisha bila taarifa. Love need effort, not excuses.